Hello ndugu mpenzi mtazamaji wa Mr. Lab TV, ungana nami tena katika studio hizi za Mr. Lab, na leo hii tutakwenda kuzungumzia ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unatokana na mvurugiko wa uratibu wa kiwango cha sukari mwilini. Tunapozungumzia mvurugiko wa uratibu wa kiwango cha sukari mwilini, hapa tunauzungumzia ule mfumo mzima wa kucontrol kiwango cha sukari, ambapo mfumo wa kucontrol kiwango cha sukari unahusisha tezi ambayo inaitwa kongosho au organ inayoitwa kongosho, ambayo kazi yake yenyewe ni kutengeneza vichocheo kwa ajili ya kucontrol kiwango cha sukari mwilini. Lakini pili, tunazungumzia cells au chembe hai za mwili au chembe zinazoujenga mwili ambazo hizi zina kaa katika sehemu ya upande wa matumizi. Seli za mwili au chembe za mwili ndio zinafanya kazi ya kutumia kiwango cha sukari kilichopo mwilini ili kuendesha shughuli za mwili za kila siku. Huu ugonjwa wa kisukari kitaalamu tunaita diabetes mellitus, na huu ugonjwa huu umegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni diabetes mellitus type 1, tukiwa tuna maana ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza, lakini kundi la pili tunaita diabetes mellitus type 2, ambao tukiwa tuna maana ya kwamba ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Siku ya leo tunazungumzia ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza. Ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza ni ugonjwa ambao unahusiana na changamoto au matatizo ambayo yanakuwa yameathiri sehemu ya kongosho. Kwa hiyo yameathiri utengenezwaji wa kichocheo cha insulin ambacho kazi yake ni kuratibu kiwango cha sukari mwilini, na ndio maana kwa kitaalamu tunaita insulin dependent diabetes. Insulin dependent diabetes, kwamba aina ya kisukari ambayo inategemea kiwango cha insulin, kichocheo kinachoitwa insulin. Sasa kimsingi hii aina ya sukari ni aina ya sukari ambayo inachukua 10% ya wagonjwa wote wa kisukari. Inachukua 10% ya wagonjwa wote wa kisukari. Na hii aina ya kisukari huathiri zaidi watu wenye umri kuanzia miaka 40 kwenda chini. Miaka 40 kwenda chini. Huu ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza kwa kawaida huwa unatokeaje? Sasa ndugu mtazamaji, hebu tutazame namna gani huu ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza unatokea. Kimsingi mgonjwa au mtu mwenye shida ya kisukari aina ya kwanza anakula chakula cha carbohydrate kama kawaida, kama mtu mwingine ambaye hana shida ya kisukari. Akishakula chakula cha carbohydrate kinaenda katika sehemu ya tumbo, kinameng'enywa kama kawaida. Kinameng'enywa kama kawaida. Na kikishameng'enywa pale kinavunjwa vunjwa, tunapata sukari. Sukari inafyonzwa na kuingia katika mfumo wa damu. Inapokuwa imeingia katika mfumo wa damu, kwa kawaida sukari inapokuwa katika mfumo wa damu, mwili huwa una sense au una detect na kuhisi kwamba kuna kiwango cha sukari kimeongezeka katika mfumo wa damu. Hapo sasa kongosho ndipo inapotengeneza kichocheo kinachoitwa insulin. Lakini sasa kwa mtu ambaye hana shida ya kisukari, hicho kichocheo kitatengenezwa na kitaingizwa katika mfumo wa damu, kitaenda kusaidia katika matumizi ya sukari iliyopo kwenye damu na kupunguza kiwango cha sukari mpaka kufikia cha kawaida. Lakini sasa changamoto inakuja kwa mtu ambaye ana kisukari aina ya kwanza. Hii sukari ambayo inaonekana katika damu yenyewe, kongosho katika huyu mtu mwenye kisukari aina ya kwanza, kongosho haitakuwa na uwezo wa kutengeneza insulin, yani kichocheo kinachoitwa insulin. Kwa hiyo inaposhindwa kutengeneza kichocheo kinachoitwa insulin, hapa sasa ndipo sukari inaendelea kuongezeka maradufu katika mfumo wa damu kwa sababu hakuna insulin ambayo kazi yake ni kusapoti matumizi ya sukari iliyopo kwenye damu na kupunguza kiwango hicho cha sukari kuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo inatokea kwa watu wenye kisukari aina ya kwanza. Sasa Hebu tuangalie huyu mgonjwa mwenye kisukari aina ya kwanza. Hii kongosho ni kwa nini inashindwa kutengeneza insulin kwa ajili ya matumizi ya hiyo sukari iliyopo kwenye damu. Kimsingi kwa kesi hizi nyingi huwa zinakuwa zimesababishwa na autoimmune. Tunaposema autoimmune ni kwamba kinga ya mwili badala ya kupambana dhidi ya magonjwa tu huwa inabadilika katika utendaji na kuanza kupambana na mwili wenyewe, na sehemu ambayo hizi chembe za ulinzi zinaenda kupambana ni sehemu ya kongosho. Kwa hiyo badala ya kuattack infection au bakteria au virusi, hizi chembe za ulinzi za mwili zinaenda kuattack cell za pancreas, yani seli za kongosho, hivyo na kuifanya kongosho kupoteza uwezo wake wa kutengeneza insulin au kichocheo cha insulin. Sasa hebu tuende moja kwa moja tuangalie, je, huyu mtu mwenye kisukari aina ya kwanza atakuwa na dalili zipi? Anakuwa na dalili ya kwanza ambayo ni kunywa maji mara kwa mara, yani kufeel kiwi, anahisi kiwi mara kwa mara na kunywa maji mengi. Anapokuwa anakunywa maji mengi, lengo la kunywa maji mengi ni mwili kuwash out, kupunguza kiwango cha sukari kilichopo katika mfumo wa damu kupitia figo. Kwa hiyo una command huyu mtu awe anajihisi kiu mara kwa mara. Kwa hiyo anakunywa maji mengi ili kuwash out kiwango cha sukari mwilini. Lakini huyu mtu anakuwa anakojoa mara kwa mara. Anakuwa anakojoa mara kwa mara kwa nini? Kwa sababu mwili unataka kupunguza kiwango cha sukari kilichopo mwilini, kwa sababu sukari inapokuwa mwilini inaleta shida katika mifumo mbalimbali ya mwili. Kwa mwili unapambana na hii sukari kwa kufanya ukojoe mara kwa mara. Lakini dalili nyingine ni kwamba huyu mtu anapungua uzito. Kwa nini anapungua uzito? Kwa sababu inapokuwa hii sukari ambayo unakula vyakula, hivyo vyakula unavyokula, ile sukari yake haitumiki, yani mwili unashindwa kuitumia kwa sababu hauna insulin katika mzunguko wako wa damu. Mwili sasa unaamua kutumia au kutafuta vyanzo vingine vya kupata nishati, ambavyo vyanzo hivyo ni mafuta pamoja na proteins. Kwa hiyo tukumbuke mwili wetu una proteins, kwa maana hii misuli ni protein na mafuta. Kwa vile zile sehemu zinavunjwa vunjwa. Sasa zile sehemu zinapotumika kwa ajili ya kuzalisha nishati au nguvu katika mwili, ndipo hapo wewe unakonda. Lakini dalili nyingine ni kupoteza uwezo wa kuona. Unakuwa una uoni hafifu. Kwa nini unakuwa na uoni hafifu? Kwa mtu ambaye anakuwa na tatizo la kisukari, anakuwa na uoni hafifu kwa sababu katika macho yake kwanza kabisa ile tufe ambalo linakuwa lina maji linakuwa clouds kwa sababu ya content ya sukari. Na hii inapelekea macho kupoteza uwezo wake wa kuona vizuri. So hiyo ni changamoto pia. Ukiona dalili kama hizo, basi inatakiwa pia ucheki sukari yako ujue inakuwaje. Lakini pia dalili nyingine ambayo inaweza ikatokea hapo ni kutokupona, vidonda kutokupona haraka. Vidonda kutokupona haraka. Kwa nini vidonda haviponi haraka? Ni kwa sababu mwili wako unakuwa una sukari, sehemu ya mwili wako inakuwa ina sukari. Sasa sukari inapokuwa nyingi katika kidonda au ile sehemu yenye jeraha, inaruhusu vimelea wa magonjwa kwa maana ya bakteria kuzaliana na kustawi katika eneo hilo, kwa sababu hayo mazingira yanasapoti uzalianaji wa hawa wadudu. Hivyo kidonda ndio maana kinachelewa kupona. Kwa hiyo pindi unapoona kidonda chako hakiponi mapema, hii ni dalili ya kwanza ya kwamba huenda ukawa na shida ya kisukari. Pima sukari yako, naamini ukicontrol sukari yako kidonda chako kitapona mapema zaidi. Lakini huyu mtu pia kinga yake ya mwili inashuka na huwa anasumbuliwa na miwasho mbalimbali, fungus na kadhalika. Sasa hii ukishaona hii dalili inatokea mara kwa mara, ujue sababu huenda ni sukari. Kwa hiyo pima sukari yako ili ujue hali yako ya sukari mwilini ikoje. So unapopima mapema ndipo unapopata matibabu mapema, kwa sababu kuna aina zingine za kisukari zinatibika vizuri kabisa. Sasa Hii aina ya kisukari aina ya kwanza, kimsingi dalili zake hizo kama nilizozisema. Tukutane tena katika kipindi kinachofuata ambacho tutazungumzia kuhusu kisukari aina ya pili. So usisahau kusubscribe au kuungana nami kwa kusubscribe. Karibu sana Mr. Lab TV.